Biblia inasema ikawa katika kusali kwake sura ya uso wake ikafanya nini? Ikageuka, mavazi yake yakawa meupe yakimetameta. Kwa sababu Yesu alikuwa amezoea kwenda maombi. Sasa hiyo siku akienda maombi kawaida yake, kwa mtindo wake, kitu ikafanyika. Sura ya uso wake, Bwana Yesu asifiwe. Sura ya uso wake ikageuka. Wewe umeomba kweli na ikafika mahali ambapo sura ya uso wako imebadilika. Kuna vitu bado haijabadilika kwa maisha yako, kuna vitu bado haijabadilika kwa maisha yangu. Alafu wewe unafanyia maombi break. Nimeomba sana kwa muda. Ikifika mahali unafungia break, kila kitu break. Lakini kuna vitu bado imekwama, bado imekauka. Kando na intimacy, sienda omba mpaka vitu zingine zibadilike katika maisha. Tangu nimeomba mpaka hata nimeona hakuna haja. Hiyo maombi hata naona kama niache tu. Nimekuwa nikifanya ya usiku, hakuna mabadiliko. Kumaanisha kuna kitu lazima kwanza ufanye nini? Uangalie. Lazima kuna vitu lazima ubadilishe, hata strategy. Lazima ujiangalie uone kama kuna uzito fulani, kama kuna kitu fulani ambacho kimezuia. Hata Biblia inasema katika Marko 11:25 ya kwamba ukiamka kuomba, kabla hujaomba, samea mtu kama kuna kitu ndani ya moyo wako ambacho unajua inaweza kuzuia. Mara mingi kinachozuia maombi ya Wakristo ni uzito ambao ni dhambi ya kubeba watu. Napata mtu anasimama anataka kuomba na apokee matokeo, lakini amebeba dada yake, amebeba ndugu yake, amechukia mtu yake yote. Lakini anaenda kwa Mungu akisema, Baba, nimekuja kwako nikihitaji mtoto wako mzuri, nimekuja. Lakini umebeba dada yako namna hii, umebeba ndugu yako. Baadhi ya vizuizi ya maombi kujibiwa ni baadhi ya vitu kama hizo. So kama unaomba umekuwa ukifanya lakini unaona kama there is no result, inamaanisha ya kwamba you also check on the hindrances. What can be hindering me? Mimi sijasamea ndugu so and so. Hey, Mungu, leo ninamsamea. Na ikiwezekana ukimtafuta, mwambie ndugu, nimekusamea, nimekuachilia. So that your prayers are not hindered. Lakini siku hizi kubeba watu, chuki na nini imekuwa kama chakula kwa Wakristo. Mpaka watu wanabadilisha viti hata ndani ya kanisa. Siwezi kaa huko kwa sababu nani yako huko. Siwezi fanya hivi kwa sababu nani yako hapo. Hata saa hii nikisema tuamke kwa sababu uko na kitu na mimi siwezi fanya, unasikia kama huyu shetani sasa anasema nini? Hiyo kitu inazuia maombi ya watoto wa Mungu. Hata tukiita Mungu tuinue mikono na miguu. Lakini Yesu alijua every time, akajua. Na akakuwa anatoka, akitoka anaenda mpaka wapi? Anaenda maombi. Na akienda maombi something happened. Biblia inasema ya kwamba sura ya uso wake ikafanya nini? Sura ya uso wake ikageuka. Kuna vitu lazima igeuke kwa maisha yetu. Full Gospel and Appetite, lazima vitu igeuke kwa maisha yetu. Na haitageuka mpaka tumuombe Mungu kwa roho na kweli. Mpaka tuseme ya kwamba Mungu, leo tumekuja, tunatoa uchungu, tunatoa chuki, tunatoa malumbano, tunatoa kila kisirani ndani yetu.